Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu.
Amen.
Majina yangu kamili ni mtumishi Joseph Karisa. Ninahudumu na mission ya Glorious River. Headquarter yetu iko pale Mtopanga. Bishop wangu ama bishop wetu ni Zakaria Magandi. Ninasimamia kanisa la Dida Glorious hapo Mirihini. Nilipata simu ya mtumishi wa Mungu, nilikuwa simjui. Pigiwa simu new number nikaipokea, lakini tayari nilikuwa nimenong'onezewa kwamba kuna overseer wa upande huu atahitaji mafundisho kwa vijana. So nilipopokea tukaongea na akanialika katika rali hii. Nasema Bwana kubariki mtumishi wa Mungu na uongozi wote wa vijana.
Amen.
Haya maono hayana wachungaji wenu. Yesu akasema, wahubirieni hao, wakija muwakalishe, muwafundishe.
Amen.
Amen.
Kule kukalishwa hawakalishwi, wengine wakikalishwa hawakai. Tuna kibarua, lakini lazima tuitimize huduma tuliyoachiwa na Yesu.
Amen.
Amen.
Nimekuwa niking'ang'ana katika mambo mawili kama Paulo alivyosema. Akasema kwenda kukaa na Bwana napenda sana, lakini pia kukaa nanyi napenda ili nizidi kuwaimarisha.
Amen.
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 Akasema I'm divided between the two.
Imagine.
Lakini nataka nifundishe habari ya vita vya akili.
Amen.
Inaonekana tofauti na somo la the spiritual warfare ama vita vya kiroho. Nafundisha habari ya vita vya akili. Nitakupa tofauti kati ya vita hivi viwili tuseme, ama aina mbili hizi. Na kadri tunavyoenda tutaona ni wapi kijana hukwama, ni wapi vijana wanashindiwa katika vita hivi, na wakati ukiniruhusu tupate njia ya kupona ama ushindi katika vita hivi.
Amen.
Maana kwa vyovyote kama mtu wa kuokoka utapambana, na ushindi wa Mkristo umehakikishwa
Amen.
kwamba sisi ni washindi, na si washindi tu, zaidi ya washindi.
Amen. Amen.
Mbona hili neno halitimii kwa vijana wetu?
Amen.
Mbona kijana anaweza akalelewa Sunday school, akipevuka tukianza kumtumaini kwamba huyu atakuwa mzee wa kanisa mzuri, atakuwa mama mzuri wa kanisa, anatuponyoka. Vita vya kiroho tofauti yake ni kwamba the demons and the evil spirit are directly involved. Yani mapepo yanahusika moja kwa moja, lakini hizi vita vya akili vinapiganwa within. Zinaitwa the battle of the mind.
Oh, yeah.
Battle
Of the
Of the mind.
of the mind.
Yeah.
Ya mapepo unaweza ukapona kidogo, lakini hii haikusave. Maana inapigana within your members of the body. Maana ya mapepo mpaka ikaliwe kwanza, ikaliwe, wafanye delegation. Yule overseer tutampataje? Wajaribu kulay out strategies, waweke schemes and plans, wachague mtu atakayemtuma. Huku wewe unasifu Bwana, huku ni salama, huku kitambo litumwe, sifu Mungu kidogo.
Amen.
Lakini vya akili ni pale na pale, usiku kwa mchana, unabeba unaenda navyo. Wakati Paulo To Romans 7:21 anasema lile nitakalo kulifanya najipata sifanye lile nitakalo.
Amen.
Basi si mimi, maana mimi naishangilia na kuifurahia sheria nayo rohoni, ambayo ni sheria ya uzima. Lakini kila lile ninalotaka kulifanya kulingana na ile sheria ya uzima inavyonielekeza, najipata sifanyi. Basi si mimi, maana mimi nataka kutenda mema, kile kinachofanyika si changu, lakini kwa mbali naiona sheria ikitenda kazi katika viungo vyangu.
Amen.
Amen. Mwanadamu according to Genesis 1:26 and 27, na Mungu akasema, wacha tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na kwa mfano wa Mungu, akaumbwa mwanadamu.
Amen.
Swali ni je, jiangalie ni nani mwenye anafanana na Mungu hapa? Maana kila mmoja na pua yake, kila mmoja na rangi yake, kila mmoja na nywele zake, kila mmoja na meno yake. Ni nani anafanana na Mungu hapa?
Amen.
Na Mungu ni Mungu wa ukweli, alichokisema ni kweli.
Amen.
Lakini swali ni je, Mungu amefanana na nani kati yetu?
Mm. Amen. Mm.
Maana rangi ni tofauti.
Kabisa.
Mwingine ana meno meupe, mwingine ni ya ngara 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 Kiswahili.
Great.
Wengine ni warefu, wembamba, wengine wafupi, wamejaza jaza. Ni yupi amefanana na Mungu?
Ui.
Mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu Mungu ni wa utatu, si miungu mitatu. Yeye mwenyewe ni utatu.
Amen. Mm.
Hilo ndilo umbo la Mungu, utatu, the Trinity.
Mm.
We have God the Father, we have God the Son and the Holy Ghost.
Amen.
Hilo ndilo umbo la Mungu, na huo utatu huo ndio aliutumia katika kumuumba mwanadamu, si rangi.
Amen.
Maana ingekuwa ni rangi basi tungekuwa rangi moja, vimo vimoja, masikio mamoja. Lakini huyu ana masikio kidogo yameachana na kichwa, mwingine yamebana kidogo. Unaweza umtafute Mungu hapa usimpate, lakini anapatikana in his Trinity.
Amen.
Na ule utatu wa Mungu ndani ya mwanadamu unapatikana hivi. You are comprised of three components.
Mm-hmm.
You have the flesh, the soul and the body.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Wewe una roho, wewe una nafsi, na pia wewe una mwili. Adamu alipoumbwa na akawekwa pale bustani ya Edeni, alikuwa rohoni, na akaagizwa na Mungu kwamba vitu vyote vilivyoko hapa, matunda na miti yote unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa katikati ya bustani usikule.
Amen.
Na hiyo sheria haikuwa mzigo kwake, kwa sababu alikuwa mtu wa rohoni.
Amen.
Sikiza, kijana ambaye hashiki sheria, hasikii, hafuati maagizo, yuko mwilini.
Mm-hmm. Amen.
Kwa mwilini. Ukiwa mwilini, maagizo atakuwa mzigo kwako.
Mm. Kabisa.
Hufuati sheria. Njoni kwa rali hamji, njoo saa fulani ibada hamji, njoni tufagie kanisa hamji, maana mungali katika mwili.
Mm?
Sheria ya uzima inakuwa mzigo kwako, maana mambo ya roho yanatambuliwa na yule ambaye yuko rohoni.
Amen.
Maandiko yanasema hivyo.
Yes.
Lakini ukiwa mwilini utasumbua.
Sawa sawa.
Hata ukiwa mama, hata ukiwa kiongozi utasumbua.
Amen.
Ndio maana Anasema na neno la Kristo liwe kwa wingi, maana ukilipata nusu nusu, the devil will take opportunity.
Yeah. Amen. Mm.
Liwe kwa wingi, ili mtu akija na madanganyo ujue huyu amekuja na madanganyo. Kama mtu analitumia vibaya neno la Bwana, useme hapana, maandiko inasema hivi na inamaanisha hivi, maana uko nalo kwa wingi, limejaza ufahamu na hekima ya kiungu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Now, sheria ya uzima iliwekwa katika roho. Nafsi, nimesema kuna mwili, nafsi na roho. Sasa nafsi iko katikati ya mwili na roho. Sasa hii nafsi kabla ya dhambi kuingia ilikuwa inaangalia hii, inaangalia sheria ya uzima. Sasa ile sheria ya uzima ilipata nafasi kwa nafsi, na ilipopata nafasi kwa nafsi, basi viungo vyote vya mwili vikatiishwa chini ya utawala wa ile roho ya uzima.
Amen.
Twende pole pole.
Mm.
Lakini dhambi ilipoingia, ile nafsi ikafanyiwa about time.
Amen.
Dhambi ikageuza ile nafsi, ikawa sasa inaelekea sheria ya dhambi ambayo iliwekwa katika viungo vya mwanadamu. Sasa kwa sababu nafsi ndiyo inachukua ile sheria na inapeleka katika mwili, basi mwili ukawekwa chini ya utumwa wa ile sheria ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwanadamu akawa chini ya ile sheria ya dhambi, kwa sababu nafsi ilikuwa imetolewa katika roho ikaelekezwa katika roho, sheria ya dhambi ambayo ilikuwa inatenda kazi sasa katika viungo. Badala ya kwamba mwili utawaliwe, sasa mwili unatawala. Sema amen.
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 Hivi vita labda hunielewi, unanipata kiasi kiasi, lakini hebu fika hiyo mnaita adolescence, you will experience the reality of what I'm saying.
Yeah. Exactly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa nafsi nayo ina mambo matatu. Kila kitu ni utatu, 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 maana tumefanana na Mungu.
Amen.
Katika nafsi ambayo tunaita akili ya mwanadamu,
Mm.
kuna sehemu inaitwa the intellect. Intellect ni sehemu ya akili ya kubuni mambo na ufahamu wa juu.
Amen.
Hii intellect inabunisha mambo, unakuwa mbunifu, unavumbua mambo, ni intellect.
Amen.
Unapata ufahamu wa mambo, intellect.
Amen. Yes.
Sehemu ya pili ni sehemu ya maamuzi. Hii sehemu ya maamuzi pia iko katikati, chini kuna chaguo.
Mm. Amen. It's a choice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa utakuta mtu ambaye ama kijana ambaye hayuko rohoni, maamuzi yake yako questionable. Hata akiwa kanisani anafanya vitu ambavyo sisi kama watumishi wa Mungu tunajiuliza, na huyu je? Mbona huyu? Misemo yake, mwenendo wake, tabia zake, mbona huyu?
Amen.
Ni amuzi la nafsi, kwa sababu nafsi inachukua katika sheria ya dhambi katika mwili. Ndio maana Paulo anasema, basi mimi nimeuzwa katika hii sheria ya mwilini, mimi si wa rohoni tena, mimi ni wa mwilini. Ana confess, anakubali.
Vijana wa siku hizi, usikie fununu utamani kumuokoa, mwite ofisini overseer, umwambie kijana, hayo ninayoyasikia ni ya kweli ama si ya kweli?
Amen. Mm.
Kama Samuel alivyomuuliza Agag, akamwambia, we, mbona nasikia ng'ombe?
Mm.
Mbona nasikia?
Ndio huko.
Wakati Sauli ametumwa na Mungu kwenda kuwaua wote kupitia nabii Samuel, yeye akabakisha, akasema haya makondoo manono tutatoa sadaka hekaluni mwa Bwana, na huyu Agagi mpiga vita nitamweka langoni awe mlinzi.
Amen. Mm.
Amba sijatukutuma wewe, mbona nasikia ng'ombe zinalia?
Mm. Amen. Mm. Nenda. Amen.
Kijana wa saa hii, karne yetu, Mungu atusaidie mchungaji.
Mm.
Mwite, mwite tu kwa roho ya ubaba, mwite tu na roho ya kutaka kumsaidia, maana yale unayoyasikia ni ng'ombe ambazo zimekuwa spared.
Amen.
Atakuruka na atataka kujua ni nani alikwambia, na shingo yake hivi.
Yeah, yeah. Ooh, this is great.
Mimi ikifika hapo nasema basi kama ni uongo basi shetani ashindwe, nenda kwa amani. Na ni kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa sababu sehemu ya chaguo lake amechagua mabaya. Maana sheria ya mwili, sheria ya dhambi ndiyo inamtawala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Am I talking to somebody?
Amen.
Kuna mtu anasaidika mahali
Amen.
Amina.
Amen.
hata kama si leo.
Ah, nasaidika kwanzia. Yes, great.
Na imagine Paulo akiwa mtumishi hivyo, aliokoka kwa ule muujiza kupigwa na radi na Mungu mpaka akaanguka kutoka juu ya punda wake, pigwa upofu siku tatu. Miujiza sana. Lakini mbona alipoandika hii barua kwa Warumi anazungumzia mashaka? Mbona anazungumzia hii vita? Maana yake ni kwamba hata sisi watumishi tusipokuwa waangalifu tutapatikana hapa.